Hii ni Mpenja TV na kama ilivyo kawaida kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Leo nataka nizungumze na Masau Bwire aweze kutuambia ni kwa namna gani ambavyo wanaendelea kujipanga kuhakikisha ya kwamba timu inasalia kwenye ligi kuu ya NBC. Tufahamu ya kwamba katika msimamo pale iko nafasi ya 15, michezo 25, Ruvu Shooting imeshinda michezo mitano, imetoa sare michezo mitano, imepoteza michezo 15 huku ikiwa na alama 20. Lakini ukizungumza na Masau Bwire mara kadhaa huwa anatuambia kwamba timu haishuki daraja, na tukiingia kwenye mitandao ya kijamii huko watu wanasema Ruvu Shooting kama imeanza kututupa mkono hivi, inatuambia kwa heri. Masau Bwire aweze kutuambia kwa kipindi hiki nini ambacho kinafanyika kuhakikisha ya kwamba michezo mitano ambayo imebaki basi wanakwenda kufanya vizuri na kusalia katika ligi kuu ya NBC. Masau Bwire, kwema?
Tunamshukuru Mungu hatujambo. Yeah.
Siku iko tulivu kabisa.
Kwa kweli ni siku njema, siku yenye kutupa amani na furaha. Unapoamka ukiwa mzima, basi la kwanza ni kumshukuru Mungu na kuendelea kuwajibika kwa ajili ya ujenzi wa taifa. Kwa hiyo tunapambana.
Mapambano yanaendelea. Ruvu Shooting huko mnaendeleaje na mapambano?
Sisi tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Maandiko yanatuambia mshukuru Mungu kwa kila jambo, liwe zuri, liwe baya kwa upande wako, lakini endelea kumshukuru Mungu kwa sababu tayari imekuwa hivyo. Sisi kikosi chetu cha Ruvu Shooting tuko katika maandalizi ya michezo iliyosalia, kwa maana kwamba katika kipindi hiki cha mapumziko hatukuweza kutoa nafasi hata siku moja kuwapa vijana hawa kupumzika. Tumeendelea kuwa katika mazoezi, timu iko kambini, na mechi ya mwisho tulicheza Mbeya dhidi ya Mbeya City, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Sokoine. Na baada ya huo mchezo, kwa sababu mchezo unaofuata tunacheza pale pale Sokoine, kwa hiyo hatukuwahi kutoka katika jiji la Mbeya. Timu iko Mbeya mpaka sasa ninavyozungumza, wanaendelea na mazoezi Mbeya, kuzoea hali ya hewa Mbeya, katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata alama katika huo mchezo ambao ni muhimu sana, mchezo ambao tuna imani utaongeza matumaini ya sisi kuendelea kuwepo katika ligi msimu ujao. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaitumia vyema michezo hii mitano iliyosalia, kuhakikisha tunapata alama za kutosha ambazo zitatuwezesha sisi kutokushuka daraja na mapenzi ya Watanzania walio wengi yaweze kutimizwa kwamba hii timu bado wanahitaji iwepo katika ligi. Na mechi ambazo tumesalia nazo ni dhidi ya Tanzania Prisons ambao tutacheza Mbeya, na mechi itakayofuata ni dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, sisi tukiwa wenyeji. Na baada ya hapo mchezo dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia tutakuwa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Lakini pia tutakuwa na mchezo dhidi ya Singida Big Star, mchezo ambao utachezwa Eriti kule mjini Singida. Kwa hiyo ni michezo mitano ya matumaini, mchezo ambayo inakwenda kuikomboa Ruvu Shooting kutoka katika hatari iliyopo na hatimaye kujikomboa na wimbi hili ambalo limekuwa likizungumzwa na wengi la kushuka daraja. Na siku zote tunaamini kwamba unaweza ukawa na uwezo katika jambo fulani, lakini bila nguvu ya Mungu uwezo wako huo unaweza usifue dafu. Na sisi tunaendelea kumtumainia Mungu, tunaendelea kumwomba Mungu ili pamoja na uwezo tulionao wa kupata hicho tulichokihitaji, lakini yeye pia Aweke heri, aweke tiki kukifanikisha hicho ambacho tunakihitaji. Na ndicho hicho pia tunatoa rai kwa Watanzania kwamba waendelee kutuombea, waendelee kumlilia Mwenyezi Mungu alete heri kwa timu ambayo kwa kweli imekuwa na wapenzi wengi sana Tanzania na nje ya mipaka ya nchi. Ruvu Shooting ikishuka itakuwa ni pigo kubwa sana, si tu kwetu sisi Ruvu Shooting, lakini kwa Watanzania walio wengi ambao wamekuwa wakifuatilia na kuipenda namna ambavyo imekuwa ikitoa burudani nzuri na namna ambavyo Watanzania wamekuwa wakifurahi pale Ruvu Shooting inapokuwa inacheza. Lakini si tu kwa Watanzania, na hata watu wengine katika mataifa ya nje ambao wamekuwa wakiulizia mara kwa mara toka Nairobi Kenya, toka Bujumbura Burundi, Kigali Rwanda, nchi zote hizi zinazotuzunguka kuna watu wanaifuatilia Ruvu Shooting zaidi ya mnavyoifuatilia ninyi, kutaka kujua ni nini Ruvu Shooting inafanya na iko wapi kwa sasa. Kwa hiyo watu hao waendelee kutuombea, waendelee kumlilia Mungu ili basi kwa maombi yao, kwa kilio chao, kwa kilio chetu, Mungu atengeneze mlango wa kutokea na hatimaye msimu ujao tuendelee kuwepo na kuwapa burudani nzuri ya soka ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Tuendelee kuiombea Ruvu Shooting kama vile ambavyo umeweza kumsikia Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting, anakuambia kwamba kutoka nchi mbalimbali wanaifuatilia sana Ruvu Shooting na wengi wanakuwa wanaiombea sana Ruvu Shooting isishuke daraja kwa zile burudani ambazo wanakuwa wanazitoa, lakini pia PTK plus fukunyua lile pira huwa linakuwa ni la kibabe sana. Masau Bwire huwa anasema hivyo na anakwambia, anasisitiza kwamba tuendelee kumuomba Mungu. Josen Traders, wauzaji vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana St Mary's kule Tabata, ndo ambao wanatupa nguvu zaidi sisi Mpenja TV kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda sawa sawia. Naendelea kuzungumza hapa na Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting. Masau, tumezungumzia kuhusiana na zile mechi tano ambazo zimesalia ambazo zitakwenda kuamua sasa kama Ruvu Shooting wanashuka daraja ama wanabaki kwenye ligi kuu ya NBC. Umezitaja hapo hizo timu ambazo umesema zitakwenda kuamua, lakini nikiangalia Tanzania Prisons, Azam FC, Dodoma Jiji, Simba Sports na nyingine ni ipi? Singida Big Stars. Nikiangalia makali yao na nikiwaangalia kwenye msimamo pale Masau, wako vizuri. Niko namna gani ambavyo Masau sasa mnajipanga kuhakikisha kwa hawa watu kwenu hawatochomoka, mtazichukua zile alama tatu tatu?
Ya, ni vigumu na si rahisi kueleza kwa kujidadavua kwamba tunafanya hivi tunafanya hivi ili tuweze kupata mafanikio tunayoyahitaji. Lakini kwa hakika tuko katika maandalizi makubwa, na moja ya maandalizi hayo ni hilo ambalo tumesema mpaka sasa wachezaji hawakupata mapumziko katika siku hizi za mapumziko, na kwa kuwa mechi inayofuata inachezwa Mbeya, tangu twende Mbeya katika mchezo dhidi ya Mbeya City hatukuweza kurudi huku, tumekaa huko huko na mpaka sasa tuko huko, kwa maana mazoezi tufanyie katika eneo ambalo tunakwenda kucheza mpira ni eneo la kiubaridi fulani. Kwa hiyo wachezaji wakae huko kwa muda mrefu, wakazoee hako kabaridi, na hatimaye watakapokuwa uwanjani zile dakika 90 waweze kuzitumia vizuri. Tuko vizuri kwa kweli, tumejipanga, tumejiandaa zaidi na zaidi kuhakikisha kwamba hizi mechi tano, pamoja na kwamba watu wanaziona ni ngumu kwa mtazamo wa nje, bila kujua kwamba ni nini Ruvu Shooting wanakifanya ili kuhakikisha kwamba kweli zinakuwa mechi za ukombozi, hizi mechi zije ziwe kweli za ukombozi. Na maandalizi tunayoyafanya ni kuhakikisha kwamba mechi hizi ambazo wengi wanaziona ni ngumu kwa Ruvu Shooting kwa mtazamo wa nje, lakini sisi tuje tuwathibitishie ndani ya dakika 90 kwamba tulijiandaa na lengo letu ilikuwa kupata alama ili tujikomboe.
Na tukiangalia sasa pale, nilikuwa najaribu, yani nafikiria wakati tunaongelea, nikaiwaza Simba.
Ya kimataifa, robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Kila wiki wanatoa kikosi bora cha wiki CAF, wanatoa mchezaji mmoja, wawili mpaka watatu.
Ipo siku atachomoka kutoka Ruvu Shooting, siku akipata fursa hiyo kwamba naye amechomoka, amekuwa mchezaji bora. Tunaiombea Ruvu Shooting ifanye vizuri msimu huu, ndio hivyo, hatuko katika sehemu nzuri, lakini tuna imani siku zinazokuja kama tutasalimika, na nina hakika tutasalimika, Ruvu Shooting ije ishiriki mashindano ya kimataifa, na hilo linawezekana. Na ikishafika huko, huku ni pagumu, ikishafika huko nina imani kwamba hayo unayoyazungumza kwa Simba yatakuja kuonekana kwa Ruvu Shooting. Unasema wanne,
Wachezaji watatu, wawili, mmoja, yani kwamba wanaingia kwenye kikosi bora cha wiki cha CAF.
unaweza ukajikuta Ruvu Shooting tukipata fursa ya kushiriki mashindano hayo, na ipo siku tutaipata hiyo fursa, basi hayo yatatokea sana, watatu, wanne, watano, kwa sababu tunao uwezo wa kuandaa kikosi na kuwaweka vijana katika ubora. Kwa hiyo popote watakapokuwa wanakwenda kucheza wataonekana wanao ubora wa kutosha. Lakini kikubwa msimu huu sijajua ni upepo wa aina gani umepita, lakini ni upepo, mimi niseme hivyo, unavuma, unapita, unakwenda, nyewe mnajipanga, mnasimama imara, mambo yanaendelea. Nina imani kwamba tutasimama, tutakaa sawa kwa mechi hizi tano, tutafanya uzuri na tutasalimika katika hilo wimbi la kutokushuka daraja. Na baada ya hapo tutajipanga vizuri sana kwa ajili ya msimu ujao ili tuje tuwatikise vizuri kwenye ligi hiyo.
Kwa mantiki hiyo tunaweza kusema Masau kwamba malengo yenu ambayo mlikuwa mmejipangia kwa msimu huu hayatimia kwa kiasi gani?
Kama unavyoona hali haikuwa nzuri, si nzuri. Tulijiwekea malengo, lakini kwa kweli malengo hayakutimia pakubwa sana. Na sisi tunaendelea tu kujiuliza wapi tumeteleza, nini tufanye ili mambo yakae sawa na hatimaye tuyarekebishe zaidi katika msimu huo unaokuja. Na kwa kweli sisi tuendelee tu kumuomba na kumshukuru Mungu kwa yote kwenye ligi. Baada ya hapo ndipo hapo sasa mikakati na mchakato wetu utaanzia kwa kutokurejea makosa ambayo tumeyafanya msimu huu. Na wengi ukiangalia kikosi chetu tulivyokuwa tukicheza mechi nyingi tu, tunacheza vizuri, tunamiliki mpira, tunawazidi wapinzani, lakini hatimaye dakika za mwisho kabisa mpira kumalizika tunajikuta tunapoteza mchezo tena katika magoli ya kufanana. Kwa hiyo hili nadhani tutalifanyia kazi na tutalifanyia kazi kweli kweli. Tuombe Mungu, tuombe kila linalowezekana, basi mechi hizi kweli kweli ziwe za ukombozi, tusalie katika ligi, tuendelee kuwepo msimu ujao ambao utakuwa ni msimu wa marekebisho ya yale yaliyokuwa mabaya, yaliyotunyima kile tulichostahili katika msimu huu wa ligi unaokwenda kumalizika.
Masau, labda mmejifunza kitu gani kutoka zile timu tano za juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, kwa maana Yanga, Simba, Azam, lakini pia Singida Big Stars na nyingine huko? Kitu gani ambacho nyinyi mmejifunza sana kupitia wale ambao wako katika zile tano bora?
Sasa hivi nikisema nini tumejifunza nitakuwa na kwenda kasi sana. Mimi nasubiri ligi itakapomalizika nitaweza kuzungumza kwa mapana na marefu zaidi, na nikijua kwamba sasa niko katika nafasi gani. Nitaeleza aidha aliyeongoza ligi, kwa nini amefika hapo, amefanya nini, na sisi kwake tumejifunza nini, na hata hawa wa chini.
Hii michezo 25 hakuna ambacho wewe umekichukua.
Ndicho hicho nilichozungumza kwamba nitakuja kutoa kwa ujumla pale ligi itakapokuwa imemalizika, kwamba nini nimekiona katika ligi ya msimu huu na nini nimekiona kwa kila timu, kila klabu iliyoshiriki ligi hii.
Leo imekuwa Masau, imekuwa ni tofauti sana. Kila tukizungumza nasema kwamba tuiombee sana Ruvu Shooting. Pengine nyinyi viongozi, lakini pia kukaa na wachezaji. Kitu ambacho mmekiona kinawakwamisha sana Ruvu Shooting ni kipi, ama kuna eneo kidogo linapaswa kufanywa maboresho?
Ni bahati tu haijasimama. Ukitazama mechi ambazo tumekuwa tukicheza, vijana wanajituma, wanatengeneza nafasi, wanapambana kusukumiza mpira katika lango la adui, mpira uingii. Ndicho hicho tunasema kwamba wakati fulani mpira wa miguu unakwenda na bahati pamoja na uwezo, lakini bado bahati pia inasimama. Sisi tumecheza vizuri sana mechi nyingi tu ambazo kila mmoja alikuwa naamini kabisa kwamba tulistahili kuchukua ushindi, lakini bado tulikosa alama hizo, aidha tukaambulia moja au tukapoteza kabisa katika mazingira ambayo kila mmoja alikuwa anashangaa. Kwa hiyo hii ni bahati tu haijasimama. Viongozi kwa maana ya uongozi wa Ruvu Shooting unajitahidi kutekeleza yale ambayo ni majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kuwahudumia vijana, kuwapa stahiki zao kwa muda, kile kinachotakiwa, benchi la ufundi, kila kitu kuhakikisha kwamba kipo, na hilo uongozi unalifanya. Lakini pia kumekuwa na hamasa kutoka kwa walezi wetu, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Mabele, lakini pia mkuu wa majeshi ambaye naye amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha, kuwatia moyo vijana, kuwajenga kisaikolojia kwamba wanaweza na wanao uwezo wa kufanya chochote kwa klabu yoyote. Sasa hii yote ni katika kuhakikisha kwamba vijana wanafanya vizuri na hatimaye wanapata matokeo chanya katika michezo hiyo iliyosalia. Kwa hiyo uongozi kama uongozi kwa kweli wanajitahidi, wanapambana kuhakikisha kwamba majukumu yanayowapasa wanayafanya na wanayatimiza kwa wakati. Lakini pia kwa upande wa benchi la ufundi, benchi la ufundi linaloongozwa na mwalimu Mbwana Makata, wamekuwa karibu sana na vijana. Nimekuwa nikishuhudia wakitoa elimu, wakitoa maelekezo, wakionesha ni wapi ambapo pengine katika mchezo uliopita makosa yalifanyika na yafanywe nini ili yasijirudie katika mchezo unaokuja, ili kupitia hayo mapungufu yaliyorekebishwa kutoka katika mchezo uliomalizika, basi mchezo unaokuja matokeo chanya yaweze kupatikana. Hilo nimekuwa nikilishuhudia walimu wakilifanya. Kwa ndio sababu nasema kila kitu kwa kweli ndani ya kikosi chetu kiko sawasawa, isipokuwa ni bahati tu haijasimama, ambayo nina imani kupitia michezo hii mitano itakwenda kusimama na watu watashangaa kwa kile ambacho kitafanyika, kile walichokifikiria wengi wakajikuta kwamba sivyo ilivyo uhalisia.
Na kwa wale ambao bado wanaamini wanasema kwamba Ruvu Shooting bana, Masau atabaki kuongea tu kwa sababu yeye ni msemaji, lakini mwaka huu Ruvu Shooting inatuaga kwenye ligi kuu ya NBC. Unawaambiaje?
Bado siku chache, hicho ambacho kwao kimekuwa kigumu kukiamini mpaka sasa, watakiamini pale kitakapokuwa kimetokea. Mimi bado naamini na nitaendelea kuamini na ninaamini kwamba hatutashuka daraja. Kupitia hizi mechi tano, ni mechi ambazo zitakwenda kutukomboa, ni mechi ambazo zitakwenda kuonesha uwezo wetu, ni mechi ambazo zitakwenda kuonesha kweli kwamba tumejipanga, tumejiandaa, tumejizatiti ili kuhakikisha kwamba tunasalia kwenye ligi.
Sawa, Masau, mara kadhaa nilikuwa nikizungumza na wewe tangu Simba na Yanga zinashiriki katika michuano ya CAF. Tulikuwa tunazungumza Masau kwa namna ambavyo unazitizama, lakini sasa hivi sasa ni rasmi. Yanga wametinga hatua ya robo fainali kombe la shirikisho Afrika, lakini Simba wametinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Ulipata nafasi ya kutizama mechi zao za kufuzu?
Nilitazama mechi ya Simba, sikupata nafasi ya kwenda uwanjani, nilikuwa niko safari, nilifika nikaikuta katikati, kwa hiyo niliangalia kidogo dakika za mwisho. Lakini mechi ya Yanga niliingia uwanjani, niliangalia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na niwapongeze kwa hatua ambayo wameifikia. Ni furaha yangu, lakini pia nina hakika ni furaha kwa Watanzania wenzangu wazalendo.
Ambao siku zote tumekuwa tukiziombea mema timu hizi mbili. Mimi binafsi huwa najisikia raha timu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa kutoka katika nchi yangu zinapofanya vyema. Na ndicho ambacho nimekuwa nikihimiza na kuwasisitiza Watanzania kwamba tukiungana, tukishikana, tukishirikiana, tukawa wamoja, nina imani kwamba timu zetu ambazo zinapata fursa ya kucheza mashindano ya kimataifa zingekuwa zinafika mbali sana. Siku Simba anacheza, sisi watu wa Yanga tukashirikiana na watu wa Simba, tukaelekezana, tukashauriana nini kifanyike ili timu yetu hii ipate ushindi na ifanye vizuri. Nina imani kwa nguvu hiyo tutafanya vyema. Kadhalika watu wa Simba, Yanga inapokuwa inacheza, tukafanya vivyo hivyo, Tanzania ingekuwa mbali sana. Tungepata matokeo yaliyo bora na yaliyo mazuri. Tofauti na Simba anacheza, sisi Yanga tunakuwa mstari wa mbele kuwasaidia maadui wa Simba kutoka nchi nyingine ili waifunge Simba. Yanga anacheza, sisi Simba tunawasaidia wapinzani wa Yanga ili waweze kupata ushindi, Yanga akose. Tukifanya hivyo tunafaidika na nini? Tunapata faida gani? Kipi cha zaidi tunachokifanya? Alafu bado tunasema sisi ni watani. Mimi nimekuwa utani, nimekuwa katika utani huko vijijini kuna watani, na tumekuwa tukishuhudia hata kwenye misiba watani wapo wanataniana. Mtani unapokuwa na shida, unapokuwa katika tatizo fulani, mtani pamoja na utani wake atataka kuonesha kwamba hilo tatizo umelimaliza salama. Ndio sababu kwenye misiba huwa kuna vijisenti senti wanapewa watani kuwashukuru kwamba wameshiriki vizuri katika kulimaliza vizuri tatizo hili. Sasa huu utani wa Simba na Yanga ni upi? Si utani tena, ni uadui. Sasa watoke kwenye uadui waje kwenye utani ili watakiane mazuri pale wanapokuwa kwenye mashindano haya ya kimataifa. Siwezi nikasema mchezaji fulani alinivutia zaidi kuliko mchezaji mwingine. Pasinge kuwepo na ushirikiano mzuri, pasinge kuwepo na watu ambao wanatengeneza mipira na nafasi, pengine Mayele asingeweza kufunga goli, asingepata hiyo nafasi kama asingepasiwa mpira. Wasinge kuwepo wachezaji wazuri, viungo wazuri wanaokupa mpira ule ukafunga, pengine Chama asingepata hilo goli na wengine wale waliofunga yale magoli. Kwa hiyo wachezaji mimi niwapongeze wote kwa pamoja kwa sababu ya muunganiko, ushirikiano na mshikamano. Na ukiangalia magoli yale yaliyofungwa, unatazama namna ambavyo mtu yuko kwenye nafasi, lakini bado waamini kwamba hapa bado sijakaa sawa, nimpasie mwenzangu huyu ambaye yuko jirani, anaweza akafanya na akafunga vizuri. Na ndicho hicho kilichofanyika. Ule uchoyo haukuwepo. Mtu alikuwa anaangalia ni nani yuko katika nafasi nzuri ya kufunga goli na akawa anampasia pasi. Kwa hiyo wachezaji wote walicheza kwa muunganiko mzuri, ndio sababu matokeo haya chanya yalipatikana. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba waendelee kushikamana, waendelee kushirikiana, waendelee kucheza kama timu katika michezo hiyo iliyosalia, lakini pia katika hiyo hatua nyingine itakayofuata. Na ndicho hapo nikasema kinachotakiwa hapa zaidi pamoja na uwezo wa wachezaji ni hamasa pia. Mama amehamasisha vizuri. Kila goli analinunua milioni 5. Hiyo ni hamasa tena kubwa sana. Sasa nimuombe mama, wanakwenda hatua ya robo fainali, hebu hamasa iongezeke kwa maana ya dau kuongezeka. Badala ya M5 ziwe M10. Watu watapambana, watapigana, kufa kupona, kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana tena wa goli nyingi. Napotia hamasa ya kiasi hicho, wenyewe tu wanashindana. Simba tumepata shilingi ngapi kwa mama? Yanga tumepata shilingi ngapi kwa mama? Kwa hiyo kila mmoja atapambana ili afunge magoli mengi, apate fedha nyingi kutoka kwa mama, amtambie mwenzake. Sasa katika hilo juhudi inaongezeka, ndiyo hamasa yenyewe hiyo tunayoitaka. Kwa hiyo mama, mimi nimpongeze rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hiki alichokifanya ni kikubwa, lakini tunakwenda hatua ya robo fainali ni ngumu zaidi. Dau aliongeze, hamasa iongezeke kutoka M5 zifike M10. Watu wapambane, waipambanie nchi, waitangaze nchi, waitangaze Tanzania katika maendeleo ya soka barani Afrika.
Uzuri ni kwamba Mheshimiwa Rais kasema kwamba hela zipo za kutosha, yaani kitita kipo, wachezaji washindwe wao tu. Tumeona pia hapo timu yetu ya taifa, Taifa Stars, imewekewa milioni 500 endapo itafuzu fainali za AFCON.
Hilo ni jambo jema, na rais wetu ni mtu wa michezo na najua pamoja na uwezo, lakini moja ya mafanikio ni hamasa inayotolewa kwa wachezaji, na yeye hilo analifanya. Ndio sababu nikasema serikali haiwezi kushindwa na haiwezi kukosa shilingi milioni 10. Kwa hiyo dau hilo likiongezeka ni hamasa imeongezeka. Na mashindano haya hatua ya robo fainali yanazileta timu ambazo ziko imara zaidi. Sasa ili kuwafanya vijana hawa wapambane, najua wanao uwezo wa kupambana na nia yao ni kupambana, lakini kuwaongezea nguvu ya kupambana ni kuwahamasisha zaidi. Na moja ya hamasa nzuri ni kuwaahidi chochote pindi watakapokuwa wamepata matokeo chanya. Sasa ikiongezeka kutoka M5 zikafika M10, mapambano yatakuwa makubwa na mazuri yenye kutuletea ushindi, tena si tu ushindi, ushindi wa magoli mengi.
Mimi nikushukuru sana Masau Bwire, tumezungumza vitu vingi. Muipambanie Ruvu Shooting isishuke daraja. Neno lako kwa mashabiki wa Ruvu Shooting.
Tunaipambania Ruvu Shooting na nina imani hatutashuka daraja. Wadau, wapenzi na mashabiki wetu waendelee kutusapoti kwa kila hali, kwa ushauri, kwa maoni, lakini pia kwa maombi. Hakuna jambo jema linalofikia mafanikio bila nguvu ya Mungu. Kwa sasa nguvu ya Mungu inahitajika sana katika uokozi wa Ruvu Shooting. Tukimuomba Mungu kwa uwezo wetu, nina imani atatusikia na atatengeneza mlango wa kutokea na Ruvu Shooting itasalia kwenye ligi kuu msimu ujao.
Asante sana Masau Bwire. Alikuwa ni Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting. Tumezungumza naye vitu vingi sana hapa. Kubwa zaidi ni kuzungumza michezo. Tunafahamu kama vile ambavyo awali nilikueleza kwamba kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Ruvu Shooting wako wapi. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Zaroma Telephone. Hawa ni wauzaji wa simu original lakini pia za kisasa, wanapatikana Kariakoo China Plaza. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!